Akitangaza hatua hiyo ya rais jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema utekelezaji huo umetokana na ziara yake aliyoifanya Novemba 27 mwaka huu na taarifa ya ukaguzi wa ndani uliofanywa Julai 30 katika bandari ya Dar es Salaam na kubaini kuwepo kwa mianya mingi ya ukwepaji kodi ikiwemo makontena 2716 yaliyopitishwa bila kulipiwa kodi.
Na kwa kuwa huu ulikuwa ni mtandao kutoka ndani ya bandari na kule kwenye ICD, na kwa kuwa ripoti iliwaadhibu wale tu peke yao, hiyo haitoshi. Ni lazima tuwaadhibu wale ambao wako kwenye vyanzo. Wafuatao ni viongozi wa sekta zilizotoa ruhusa makontena kutoka ndani ya bandari kwenda ICD na kutoka ndani ya bandari bila kulipiwa. Wa kwanza ni Bwana Shaban Mgazija aliyekuwa meneja masoko ambaye kwa sasa amehamishiwa makao makuu kitengo cha fedha. Wa pili Bwana Rajabu Mdoe, Raja Mdoe aliyekuwa mkurugenzi wa fedha na mkuu wa bandari kavu ambaye amehamishiwa makao makuu na kuwa naibu mkurugenzi kwenye eneo la corporate services. Wa tatu Bwana Ibn Masud, kaimu mkurugenzi wa fedha wa bandari. Wa nne ni Bi Apolonia Mosha, huyu ni meneja bandari msaidizi kitengo cha fedha. Hawa ndio viongozi wahusika wakuu wa maeneo yanaweza kutoa ruhusa ya kontena kutoka ndani ya bandari kwenda nje.
Aidha, Waziri Mkuu amesema TPA na TRL ni maeneo muhimu ambayo yakiweza kusimamiwa vizuri yanaweza kukusanya fedha nyingi na kuchangia pato la taifa, na kuagiza wahusika wote wawekwe chini ya ulinzi ili wasaidie kujua thamani ya makontena yaliyopotea na umiliki wake na kodi ilipwe.
Serikali haitaweza kuvumilia kuona watu wachache au kikundi cha watu kinachoendelea kuihujumu nchi hii au kuibia nchi hii kupitia nafasi tulizowapa, ikiwemo na hapo mamlaka ya bandari. Matokeo ya ziara ile na matokeo ya kaguzi zilizofanywa ndani ya mamlaka ya bandari, ukaguzi ule wa mwaka huu, lakini pia ukaguzi wa mwaka 2013, kaguzi zote zinaonyesha kwamba mianya ya ukwepaji kodi ni mikubwa, ni mingi, na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa.
Kuhusu kutenguliwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Majaliwa amesema kumetokana na matumizi mabaya ya fedha ya kiasi cha shilingi bilioni 16 ambazo kati ya hizo bilioni 13 zilitolewa na serikali ili TRL iweze kujiendesha na bilioni 3 walipata mkopo kutoka TIB kwa ajili ya kuboresha miradi ya shirika hilo, na kwamba Bwana Mwinjaka atapangiwa kazi nyingine. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.